Letu pamoja na vijana leo tarehe 30 mwezi wa 6, baraza letu la kikanuni na la kikatiba. Kwa hiyo naomba niwakaribishe ndugu wajumbe, na ajenda zetu ni sita kama katiba ilivyosoma, na naomba tuzichangie kwa maslahi mapana ya kujenga chama chetu na kuiunga serikali yetu mkono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tunapoelekea natakiwa tumpe mama shukrani sisi kama kata ya Sirari kwa miradi mikubwa aliyotupatia ndani ya kata yetu, na mama kadi anavyoendelea kutujali. Shukrani yetu pekee kwa Mama Samia daktari ambaye ndiye rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ni kumpa wenye viti vitongoji, wenye viti wa vijiji na kura nyingi za 2025. Hapo vipi? Makofi kwa Mama Samia. Sasa ndugu zangu, naomba niwakaribishe. Naomba katibu atusomee ajenda inayotakiwa tujadili ili tuweze kwenda na muda. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu vijana wenzangu wa Baraza Moja wa Vijana kata ya Sirari, ambao niwashukuru kwa kuitikia mwito huu leo tarehe 30 mwezi wa 6 kufika kwenye baraza, ambayo yote tuliyojadili tukafanyie kazi na tutarudishe mrejesho hapa. Pia ninaomba nishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama ameifanya ndani ya kata yetu ya Sirari kwa kutuletea miradi mikubwa zaidi ya bilioni 3 na sehemu. Ni jambo la kipekee sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, aendelee na moyo huo huo. Na sisi tuache muahidi tu ni ushindi wa serikali za mitaa. Hiyo ndio itakuwa zawadi ya wanasirari ya kata ya Sirari na Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Sirari. Kwa hiyo tuwapelekee taarifa wale watoa taarifa kuwa sisi hapa hatujalala hatujapoa. Tunahakikisha vitongoji vyetu 15 viko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Vijiji vyetu vinne ni Chama cha Mapinduzi. Ile zana wanazotembea wanazunguka zunguka wanajidanganya danganya humu mtaani imeshapitwa na wakati. Sisi tuache waambie hapa tunaendelea, tunachapa kazi na kazi inafanyaje? Inaendelea ndani ya kata yetu. Kwa hiyo tumeshuhudia miradi makubwa, tuna shule mpya, hawana sera, hawana ajenda. Tuna tenki kubwa la maji zaidi ya bilioni 1 iko pale, mabarabara tunazibua, tuna mataa. Soko letu sasa hivi tunaendelea vizuri pale ndani kuna mataa, mama wanauza mboga hadi saa 2 pale. Na kazi inaendelea vizuri na hali ya ulinzi na usalama ndani ya kata yetu inaendelea kuimarisha kwa kiasi kikubwa. Pia niwapongeze polisi wetu. Tumpongeze OCD wetu, mama yetu yule, na tumpongeze pia Mihayo wasishaidi. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Maana hawa wangetetereka kwenye kata ya Sirari, kuna uhuni wengi sana wakiwepo wa Chadema. Wanatumia siasa kufanya uhalifu, lakini wameisimamia ulinzi na usalama ipasavyo ndani ya kata ya Sirari. Kwa hiyo sisi tuseme tu hivi, ifikapo Oktoba, Novemba, ushindi ni wa Mama Samia, na tunampa dira kwa 2025 ndani ya kata ya Sirari tunaenda kushinda kwa kishindo, na ategemee kura nyingi za kutoka ndani ya kata ya Sirari. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama!
Naomba niahirishe baraza hili mpaka hapo tena tutakapoitana tena. Asanteni sana.
Nilipata ajali tarehe 25 mwezi wa 4. Nilikuwa nimeenda huko Mbeya. Kwa hiyo tulienda Mbeya kwenye tarehe 15 hivi. Hata jamaa anayekuja hapo jamaa wangu huko Mbeya. Sasa ndio alionisaidia sana. Kwa hiyo kwenye shughuli zangu tu za kawaida. Sasa nikapata ajali tarehe 25 na masaa ya kurudi. Tukaanguka kule karibu na mpaka kati ya Mbeya na Mbarali. Kwa hiyo tukapata ajali, ile gari ilitaka kugonga ile basi, kwa kwenye basi ilitaka kugonga gari, ilitaka kugonga tenki la mafuta. Kwa hiyo ikabidi ile tenki ilikwepe. Sasa kulikwepa kuingia pembeni kurudisha gari kukashindikana, jamaa ikabidi aiangushie upande wa kushoto. Mimi naye nilikuwa nimekaa upande wa kulia, upande wa siti, sio kwa dirisha, upande wa abiria, lakini maeneo ambayo sio ya dirisha. Kwa hiyo ilivyoanguka, kwa bahati mbaya nikatoka huku nilipokuwa, maana kama ikiangukia upande wa kushoto ina maana walio kulia wanaenda kushoto wote. Kwa hiyo tukaangukia kushoto, Mimi nimeenda kwa hamaki kwamba nimeumia baada ya kuwa mwenzangu yuko kwa chini, basi nyanyuka basi jamaa, tumeshapona. Kutaka kunyanyuka hivi nikasikia huu mkono umekuwa ganzi. Yaani umekuwa sasa uwezi ukashika kitu. Sasa nikajua nimevunjika. Sasa kuna kijana mmoja alikuwa nyuma, akatoka akapitia pale pale tulipokaa kwenye dirisha letu. Akapitia hapo. Sasa ndio akili kanijia kichwani, hivi gari ikiungua hapa na mimi najisikia kama vile itakuweje. Kwa hiyo ikabidi nifanye ile nguvu, nikamwambia jamani nishike mkono, akanishika mkono nikakanyaga kwenye vile viti, nikatokea kwenye ile dirisha, ikabidi nikaa kwenye bodi, ubavu wa bodi wa gari. Kwa hiyo jamaa mmoja alikuwa mrefu sana. Akaniambia bana, njoo huku mbele ya dereva huku. Maana gari lilivyoanguka lilianguka mara moja likakaa hivi. Kwa hiyo tukaenda pale, ndio yule jamaa nikamkalia kwenye mabega hapa, akaniteremsha chini, nikapata pale vijana, akatupeleka pale jirani tulikuwa na kituo cha afya. Kwenye kituo cha afya pale tukapata matibabu. Sasa kwa bahati nzuri ya mahusiano ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nikutana na Mheshimiwa Saidi Mtaka, nikampigia simu. Simu yangu kwa bahati mbaya kipindi kile nilikuwa na chat kwenye barabara na nakuja. Sasa nilipoona gari na inaelekea mwelekeo sio, kaeka kwenye jeans, nilikuwa nimevaa jeans. Kwa hiyo simu yangu ikuweza kupotea. Mama. Kwa hiyo sasa ndio nikampigia yule alikuwa mkuu wa mkoa hapa, tunafahamiana naye. Nikampigia mkuu wa mkoa wa Mbeya. Nilipompigia mkuu wa mkoa pale wa Mbeya, ndio sasa akatuma pale ambulance. Watu waliumia. Watu waliumia wengi sana kwenye ile gari.
Nichukue tu nafasi hii kumpa pole sana diwani wetu wa kata ya Sirari, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumponesha na hii ajali, lakini pia kwa kumpa nafasi, kwa kumpa afya nzuri, kwa kuimarisha na ajali aliyoipata. Mimi niombe tu vijana wenzangu tuendelee kumuombea kwa sababu ni diwani wetu anategemewa na kata hii ya Sirari kwa ajili ya kutekeleza wajibu wake wa kata hii ya Sirari. Asante sana.
Ila.
Kuwashukuru wajumbe wa baraza la Chama cha Mapinduzi kwa umoja wenu huu mlioufanya kuja kumwona Mheshimiwa diwani. Wengine tulipata fursa mapema na taarifa mapema juu ya ajali ya Mheshimiwa diwani, lakini tunahakikisha kwamba tulifanya maombi na tulifanya lile linalowezekana kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja na Mheshimiwa diwani kipindi chote alichokuwepo Mbeya mpaka alivyohamishiwa Dar es Salaam. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu haya yote yanatokea ni kwa sababu ya mipango yake Mungu. Ameona bado Mheshimiwa diwani bado tupo naye na bado mji wa Sirari unamhitaji. Hivyo kwa mipango yake Mungu sina neno la kuongeza zaidi ya kusema kwamba asante sana Mungu, endelea kutulindia mheshimiwa wetu. Tunaamini kwamba huyu ndio kiongozi tuliye naye ndani ya kata hii ya Sirari na amefanya mambo mengi sana. Vile vile nisiishie hapo, niwashukuru na viongozi, baadhi ya viongozi wote waliokuwepo, mheshimiwa mbunge, viongozi wote wa serikali za vijiji mpaka taifa kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuleta maendeleo katika mji huu wa Sirari. Naamini mji wa Sirari unahitaji viongozi kama hawa wanaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutumie fursa hii na kuwaasa baadhi ya wananchi na baadhi ya wakazi wa mji huu wa Sirari, tutakapofika tarehe hiyo tajwa mbele hapo, tujitokeze kwa wingi tuweze kujiandikisha. Mimi naamini ushindi wa Chama cha Mapinduzi utakuja kama utakuwa umejitokeza kwenye daftari la wapiga kura. Ujiandikishe, ulinde kura yako. Kwa umoja huu tuweze kupata viongozi watakaowakilisha kata hii katika nafasi ya vijiji, vitongoji na baraza la serikali ya kijiji katika maeneo haya manne ndani ya kata ya Sirari. Niendelee kuwashukuru wote. Niendelee kukishukuru Chama cha Mapinduzi, niendelee kuwashukuru wote, niendelee kuwaombea wote wale wote wenye mitihani, wenye shida. Mungu aweze kuwafanyia wepesi, warudi katika hali yake. Vile vile Mungu muongoze Mheshimiwa diwani kwa kipindi chote hicho amekaa nje, wananchi tuna hamu ya kumsikia katika mambo aliyoyafanya na anayoendelea kuyafanya. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana, lakini tujitokeze kwa wingi serikali itakapotangaza au tume itakapotangaza Ujio wa kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, hakikisheni vijana tunakuwa ni mabalozi wazuri wa kuhamasisha watu wajitokeze, wapiga kura wajitokeze katika mji wetu. Nashukuru sana na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Pole sana Mheshimiwa Diwani.
Mwandishi, na hiyo jinsia, weka jinsia.